Rekodi.
Situation ni ngumu, yani sasa nikaongea kuna vurugu, kuna vurugu.
Ile sege kweli ile.
Sio si rekodi, hata si rekodi.
Na rekodi, mimi na rekodi yote hapa. Na naituma leo leo.
Rekodi naituma hivyo hivyo.
Tuna mechi sasa akashukaje?
Arabu. Hii ndogo kwa Arabu wanangu. Hii ndogo kwa Arabu.
Yes, now
I take my player and go. Take my player.
That is my commissioner. Open the door, open the door.
Open!
Open, open, open the door.
Open, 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 open.
Open, open. My friend. Open!
Open. Open the door. Open the door.
Fourth player come.
Open my friend.
Samuel! Take player inside. Take player inside. Take player inside. Take player inside. Come, come, come. Oh, take player inside.
Hatuondoki.
Play, friend, friend, friend. Shuya, go inside, Shuya. Take player. By Samuel! By Samuel! Samuel! No, you fighting for police, you crazy?
No fight for the
You fighting for...
So, coach, do you want us to change here, then we'll pay the fine?
Yes.
Bora hiyo, bora hiyo, bora hiyo. Bora hiyo, bora hiyo, tulipe faini.
The room is not good at all.
They spray. And it's change here.
Yeah. Yes.
Yeah. Mwambie Jose wapi? Coach, change, change, change. Tell players to change.
Player change,
Only need to hear why you're not going.
No, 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 no.
You just go there.
You just go there and you see.
Ask the stadium manager. You just go there. You said, yeah, you said it's smelling.
Yeah, it's smelling. You just go and you see.
Go there. We allow you. We allow you to go there. We allow you to go there.
Hiyo tunapeleka tunaenda moja kwa moja, itatoka leo leo. Leo leo.
Sio. Mzuie hapo Karume.
Hana lolote kishapewa hela wala lolote ile imetoka mwenyewe.
Hii mechi tunashinda.
Mwenyewe kishapewa hela.
Askari wapo wana kazi yoyote. Hana kazi yoyote.
Ngoja.
Tuongee na Biemba hapa chap chap. Safi, tanzetu. Uko tayari? Tayari. Ni hali ambayo si ya kawaida kabisa na ni vurugu kubwa ambazo timu ya Azam imefanyiwa mpaka muda huu ambayo haijaingia uwanjani. Nipo na CEO wa timu ya Azam Sadi Kawemba ambaye amefanyiwa vurugu. Vurugu ninazungumzia ni kwamba wamempiga sana sana sana. Lakini haya yote chanzo chake ni nini CEO?
Ya, chanzo ni kwamba sisi tumekuja uwanjani na gari imekataliwa kuingia uwanjani, tukaambiwa lingia katikati ya uwanja. Fika katikati ya uwanja wanasema wachezaji wasishuke, tunaambiwa hatutaki kupita huko.
Na baada ya hapo polisi wanakuja pamoja na washabiki, nusu ya washabiki wako uwanjani, ndani ya uwanja wa mpira, mpira hujaanza. Na kutokana na tafaruku hiyo wakaamua, kwa sababu peke yangu nilikuwa niko chini ya uwanja, wakaamua kunishambulia na kuanza kunipiga mbele ya polisi wakiwepo, wa viongozi wote walikuwepo pale, lakini hakuna kilichofanyika mbele ya pale. Na utaona mpaka sasa hivi tumeonyesha sehemu nyingine ya kupita, lakini tumeona vyumba vya uwanjani, vyumba vimespray dawa na vina sio visafi kabisa kwa mbio. Kwa hiyo tunavyoona sasa hivi ni kwamba wachezaji wanavalia ndani ya basi na tutavaa ndani ya basi na tutachekiwa ndani ya basi. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi ambayo iliyopo sasa hivi.
Well, tunaweza tukazungumza sana, lakini kwa kueleza tu kile ambacho CEO ameongea, unaweza ukaona ndani ya basi kile ambacho kinaendelea, na coach amewa calm down wachezaji to make sure that they concentrate with the game, that they make sure that they don't go with what the guys are doing here. That's